Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Kama unaweza mpe Yesu makofi mazuri pale ulipo. Shangwe, vigelegele, miluzi wanaume kwa Yesu. Haleluya. Alafu mgeukie jirani yako, mkaribishe rasmi katika ibada, hususa kipindi cha neno la Mungu. Mungu anataka akaseme na maisha yako asubuhi ya leo na Jumapili hii ya leo. Mtume Paulo alizungumza maneno ambayo ninakumbushwa hapa, Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tumshukuru Mungu bila kukoma. Paulo anazungumza kwa niaba yake mwenyewe na kwa niaba ya timu nzima ya huduma ambayo huwa anasafiri nayo. Anasema, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli. Anasema litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Ili neno la Mungu liweze kutenda kazi ndani yetu, lazima tupokee lile neno la ujumbe la Mungu ambalo linaletwa kwetu na watumishi wake, si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli. Likipokelewa kama neno la Mungu, linaruhusiwa kutenda kazi ndani yetu sisi tunaoamini. Na ndio maana Amos sura ile ya 3 na mstari ule wa 7 anasema, Bwana Mungu hatatenda neno lolote pasipo kwanza kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo anazifunua kwa watumishi wake, watumishi wake wanazileta kwetu, na siri zake zinapoletwa kwetu ni kiashiria kwamba Mungu anakaribia kutenda jambo fulani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 anasema, simba amekwisha kunguruma, ni nani asiyeogopa? Bwana amenena, ni nani awezaye neno ila kutabiri? Kutabiri ni kusema, ni kuanza kubadilisha ukiri wako uende sawasawa na neno la ujumbe la Mungu ambalo umelisikia. Samueli wa kwanza 10:13, Biblia inasema kwamba Sauli alipokwisha kutabiri alipafikia mahali pake pa juu. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza likaja kwako likakukuta uko chini mahali fulani, lakini ukilipokea unaliruhusu litende kazi. Ushahidi kwamba umelipokea, unaanza kusema kama neno la Mungu lilolipokea. Unaposema kama neno la Mungu lilolipokea, unachofanya unatabiri. Unatabiri, unasema unabii, unasema kwa uvuvio wa neno ulilolipokea. Na ukishasema kwa uvuvio wa neno ulilolipokea, utapafikia mahali pako pa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 13. Neno la Mungu linasema jaribu halikuwapata. Kumbuka shule ambayo tunakwenda nayo, jaribu pia linaweza likamaanisha mtihani. Lakini mtihani pia unaweza ukamaanisha jaribio. Lakini vile vile jaribu linaweza likamaanisha changamoto. Linaweza likamaanisha tabu fulani. Linaweza likamaanisha maumivu fulani. Linaweza likamaanisha mateso fulani. Iwe ni jaribu, iwe ni mtihani, iwe ni jaribio, iwe ni changamoto, iwe ni mateso, iwe ni maumivu. Anasema halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu. Yaani tukishagundua hii siri kwamba majaribu, mitihani, majaribio, maumivu, changamoto, mateso ni kawaida ya wanadamu, utaacha kuyapa majaribu Na hayo maneno mengine yote mbadala niliyotumia, cheo ambacho hayana. Ni kawaida. Mgeukie jirani yako mwambie ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye anapagawa kwa sababu ya kitu cha kawaida. Yaani ifike mahali jaribu kwako ni kawaida. Ifike mahali mtihani ni kawaida. Acha homa ya mtihani. Ifike mahali jaribio ni kawaida. Ifike mahali changamoto ni kawaida. Yaani ifike mahali maisha yasiyo na jaribu unaanza kusema nimekufa nini? Nimemwacha Yesu nini? Niko kwenye njia sahihi kweli kweli? Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza kuona yani mitihani imeisha maishani ni raha kwa kwenda mbele, nasema jamani, nimekosea wapi kwani? Kwa sababu ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui watu wangapi hapa ndani wanafanya mazoezi. Lakini unapofanya mazoezi ya kunyanyua vyuma, kama kweli unataka uongezeke, lazima unyanyue uzito kuliko ule ambao mwili unaweza kuhimili. Alafu sasa unaponyanyua, uanze kusema mimi siwezi Bwana, nyanyua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwili unasema hauwezi, lakini ukiforce, ukinyanyua, mwili unasema da, mshikaji yani hata acha kunyanyua. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi kuongeza ukubwa wa msuli. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na jaribu, unapolipa cheo ambacho hakina, unazuia imani yako isikue. Lakini ukijiambia kwamba hapa tunapita, hapa tunaendelea na kazi, hapa tunaendelea na biashara, hapa tunaendelea na huduma, hapa tunaendelea mbele hata kama ikoje. Imani haina uchaguzi isipokuwa kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Chukulia majaribu ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tena unapopita katika majaribu umeheshimiwa. Alafu unaweza kukaa kama Ayubu, unapitia majanga kwa sababu Mungu anajivunia wewe. Alafu shetani ameenda kumchallenge, anasema nenda kajaribu uone. Uone kama ataacha kunisifu. Unapita katika majaribu lakini huachi kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huachi kutangaza makuu yake. Haleluya. Unaumwa lakini unahudumu uponyaji. Huna hela unaombea watu wafanikiwe. Mambo hayaendi lakini unaombea watu wengine milango ifunguliwe. Hunyanyasiki wala huzuiliki. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako inakuwa. Hakuna jaribu. Nisaidie kumwambia jirani yako, kama huna jirani jiambie mwenyewe, hakuna jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachokupata ni kawaida. Tutakwenda kama tukifika kwenye hilo andiko leo, tutakwenda kuona jinsi ambavyo Wakristo tunafanya kosa. Majaribu yanapokuja katika maisha yetu tunayahubiri hayo kuliko Yesu. Kwa hiyo makanisani siku hizi, Mungu akupe mtoto, atanipa, useme usiseme, atanipa. Maana watoto ni baraka inayotoka kwa Bwana, na uzao wa tumbo ni thawabu yake. Hapata kuwa na aliye tasa wala atakaye haribu mimba katikati yetu. Mungu ambaye anawapa nyati watoto, mimi na thamani kuliko nyati wote wa Serengeti, atanipa na mimi mtoto. Mungu ambaye anazalisha ayala salama porini bila mkunga, mimi niende Muhimbili alafu nisizae salama. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tuache kuyapa matatizo ujiko. Haleluya. Matatizo yamekuja kutupa sisi ujiko. Imani yetu iinuke, Mungu wetu ajidhihirishe, imani yetu iimarike. Kila siku tu, jamani, Mungu nitoe kwenye haya majaribu. Akutoe ili iweje? Mungu endelea kunipitisha kwenye majaribu, kwa sababu nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa nini? Mabaya. Kwa nini? Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa changu umekipaka mafuta, kikombe changu chafurika. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Leta hiyo meza machoni pa watesi. Anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, na mimi nitadumu katika uwepo wa Bwana daima. Usilalamike wala usinungunike kwa ajili ya majaribu. Hakuna jaribu lililokupata ambayo sio kawaida. Pastor, acha tu ninavyopita. Kumbe ulitaka kusimama, si lazima upite. Kama unapita kuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama upiti hamna mahali unaenda. Lakini kama unapita kuna mahali unaenda. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako kuna mahali naenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu. Jamani, niulize swali, Mungu ni mwaminifu au sio mwaminifu? Uaminifu wake si toka kizazi hata kizazi, si ndio? Anasema ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Kwa saa zingine natamani ndani nicheke naposikia mtu anasema kwamba this is too much Bwana. Enough is enough. It is never too much. Hata acha ujaribiwe kuliko unavyoweza. Iko ndani ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwamba wewe tu hujui umekuwa umedesigniwa kukabiliana na nini. Amen. Anasema lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Sio mimi na wewe tunafanya mlango wa kutokea. Mungu anafanya mlango wa kutokea ili tuweze kustahimili. Kwa hiyo nina uhakika Mungu mwaminifu amefanya mlango wa kutokea. Kwa hiyo ninaweza kustahimili. Ninaweza kustahimili. Ninaweza kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali, nisaidie kumwambia jirani yako, ifike mahali. Yaani hata kama unapitia nini, mtu asijue. Asijue kabisa. Yaani ifike mahali watu wanasema kwamba wewe uelewi bana, wewe upitiagi. Alafu kimoyo moyo unacheka, anasema angejua. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo tukasema kwamba heri mtu astahimilie nini? Majaribu. Maana akiisha kujaribiwa nini kitatokea? Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 1:12. Akiisha kujaribiwa nini kitatokea ndugu yangu? Atapokea taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope katika majaribu unayopitia. Ukiisha kujaribiwa kwa jaribu ambalo Mungu amekusudia ujaribiwe nalo, utapokea taji ya uzima ambaye ameiandaa kwa ajili ya wote ambao wanashinda katika mapito. Unajua saa zingine katika tunapokuja kanisani tunadanganyana kwamba katika ibada ya leo Mungu anaenda kukutoa katika magumu yako. Mungu hayupo katika kutengeneza watu laini laini. Haleluya. Mungu yuko katika kutengeneza watu ngangari, watu tough, watu wagumu. Ukija kwenye ibada, uhakika ulionao sio wa kutolewa, lakini wa kusemeshwa maneno ya kutuliza moyo wako unaorukaruka katikati ya jaribu. Shida sio jaribu, sababu Mungu ameshasema jaribu ni kawaida. Shida unayoipata wewe ni kwamba huku kwenye moyo unahangaika. Sasa unapokuja kwenye ibada hivi, kwa sababu ni jaribu ambalo Mungu anataka uvuke kuanzia hapa, yani ni gari la jaribu utembee nalo kuanzia hapa mpaka Harare. Hushuki njiani kaka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka gari ifike Harare. Yesu alimfuata pale msalabani akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu shuka msalabani. Msalabani hawashuki, wanashushwa tena baada ya kufa. Na ukileta uzembe wa kufa msalabani watakuua, watakuvunja miguu wakuue. Kwa nisaidie kumwambia jirani yako, kufaga Bwana, kufaga Bwana ili ushushwe. Kufaga ili ushushwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishashushwa ukazikwa, siku ya tatu unafufuka. Bwana Yesu, angalia anaposema Hosea sura ya 2. Unajua saa zingine kwa sababu ya utoto wetu tunakuja mbele za Mungu, Mungu ondoa matatizo. Shehe akiondoa matatizo usogei. Yaani utakuwa katotototo kakudekadeka kila siku. Matatizo ndo yanakunoa. Matatizo ndo yanakufanya mgumu. Unakuja kwa mchungaji, mchungaji naomba niombee matatizo yaishe. Nani ataniombea mimi ya kwangu yaishe? Kwa hiyo tubanane, tubanane tu momo. Twende hivyo hivyo mbele, tutakwenda kutokea mbele. Ndio maana Daudi hakusubiri maombi kwenye bonde la uvuli wa mauti. Alijua nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Nikiendelea kupita hatimaye nitatoka. Sasa wewe simama, subiri maombi. Bwana Yesu asifiwe. Shadrach, Meshach na Abednego walipofuatwa na mtu wanne kwenye moto, yule mtu wanne hakuwatoa kwenye moto, aliwasaidia watembee ndani ya moto. Kwa Yesu anakuja ndio, lakini haji kukutoa. Anakuja kukusaidia utembee.
katika moto. Hello? Pastor, unatufundisha nini leo? Nawafundisha neno. Mstari sura ya 2 na mstari wa 14 na wa 15 nasema, kwa hiyo angalia nitamshawishi. Sasa bila kushawishiwa uendi. Unajua Mungu angekaa chini na kaka Yusufu, akamwambia, sikiliza kaka Yusufu, nina mpango wa kukufanya waziri mkuu wa Misri. Haleluya Bwana, ehe. Misri nzima itakuwa chini yako, hakuna atakayekuwa juu yako isipokuwa Farao. A glory to God. Lakini sasa sikia kaka Yusufu, ili ufike kwanza ndugu zako watakukataa. Ah Bwana, sasa mbona lazima wanikatae? Yaani huna namna tu ya kuniinua wajue kwamba Mungu wangu upo. Lazima ndugu zako wakukatae. Lazima wajaribu kukuua. Lazima wakuuze utumwani. Lazima ununuliwe kama mtumwa. Lazima usingiziwe. Lazima utupwe gerezani. Lazima usahaulike. Alafu katika wakati wangu nitakufanya waziri mkuu. Sasa Mungu anajua akikwambia hivyo utamziria. Wewe si ni bingwa kuzira. Mungu, kama that is how you're going to treat me, kila mtu ashike njia yake. Sasa hakuambii, anakushawishi tu na kitamu mbele. Unashangilia kwamba naenda, alafu safari inaanza. Mwambie jirani yako, safari inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wenu mko safarini. Amen. Endelea kusafiri ndugu yangu, usirudi nyuma. Endelea kusonga wapi? Mbele. Haleluya. Mungu ameniahidi kitu kikubwa, lakini mbona mambo yanaharibika? Songa nini? Mbele. Mungu ameniahidi kwamba nitakuja kuwa mtu mkuu katika nchi hii, lakini kila mwaka nafeli. Endelea kujaribu na songa nini? Mbele. Kuna vitu Mungu hajakuambia. Yaani hivyo vitu vyote unavyovipitia ni sehemu ya mpango wa Mungu, lakini hakukuambia kwa sababu angekuambia ungezira safari kabla haijaanza. Kwa hiyo anakushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalieni, mimi nitamshawishi na kumleta nyikani. Nyikani ni mahali kwa lugha ya Kiingereza anatumia neno wilderness. Ni mahali ambapo kuna wanyama wakali, mahali ambapo hamna barabara, mahali ambapo hamna hoteli, mahali ambapo hamna mabomba ya maji, kila kitu yani ni kigumu. Angekuambia kwamba tunapitia nyikani usingekubali, lakini akakuficha. Hebu sema amenificha. Na amekuficha kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati unamwamini Mungu alafu unaona imani kama haizai. When you believe in him and things don't move, start trusting in him. Unapomwamini unaona vitu haviendi, anza kumtumaini na kumtegemea. Sielewi kinachoendelea, lakini asante Yesu, Mungu anaelewa kinachoendelea. Mimi sielewi napokwenda, lakini asante Yesu, njia yangu iko mbele yake. Anaongoza hatua zangu na kufika nitafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na kusema naye maneno ya kumtuliza moyo. Mungu hasemi neno la kutuliza jaribu, hasemi neno la kutuliza mtihani, hasemi neno la kutuliza jaribio, hasemi neno la kutuliza changamoto, hasemi neno la kutuliza maumivu. Anasema neno la kutuliza moyo. Moyo wako ndio utulie. Usiimbe tu moyo wangu tulia tulia kwa Bwana. Tulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anajua kwa nini unapita unapopita. Mungu anajua kwa nini anaandaa anachoandaa katika maisha yako. Mungu anajua kwamba kule unakoenda kwenye hatua inayofuata ya maisha yako unahitaji kuwa imara kiasi gani. Kwa hiyo anakuimarisha kwa magumu. Amen. Anasema nami nitampa mashamba yake ya mzabibu toka huko. Kwa hiyo ukiwa nyikani ndio mashamba yako ya mzabibu utapewa. Alafu anasema na bonde la Akori kuwa mlango wa tumaini. Akori ni neno taabu. Mungu atabadilisha bonde la taabu kuwa mlango wa tumaini. Lakini kupita lazima upite. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu tuangalie maneno ya Yesu kwa wanafunzi wake, kitabu cha Luka 22:31 na 32. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Si tunajua maana ya neno kupepeta? Amen. Huku Israel au Mashariki ya Kati, namna wanavyoipepeta ngano. Ile ngano ikishaletwa kwenye sakafu ya kupepetea, inapigwa ili kuitoa ngano kwenye masuke yake. Ngano inapigwa na fimbo ili ngano itolewe kwenye masuke. Hebu sema inapigwa na fimbo. Na zinauma. Ngano ingekuwa inaongea, lakini zile fimbo haziipasui ngano, zinaitoa tu kwenye suke. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakishaitoa ngano kwenye suke, wanatoa yale masuke yanayoonekana, wanayatoa, wanayakunguta, wanaacha ngano. Lakini ile ngano walioiacha inakuwa imechanganyika na pumba. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa anachukua kitu ambacho kinaitwa uma wa kupepetea. Uma wa kupepetea. Ule uma meno yake hayako mbalimbali, yako karibu karibu kiasi kwamba ngano inaweza ikapita kati ya meno yake. Alafu anaingiza kwenye ngano, alafu ananyanyua ngano juu. Akinyanyua ngano juu, ngano inaruka. Ikiruka, upepo unaondoa pumba, ngano zinarudi chini. Hiyo inaitwa kurushwa roho. Hebu sema kurushwa roho. Yaani unapita kwenye maisha, kumbe ndo unapepetwa hivyo. Yaani nakufa, ukirudi mzima, mimi mzima, Unapepetwa. Anaingiza uma, anarusha ngano juu. Akirusha juu, pumba zinatoka, ngano inarudi. Wanaendelea na ile hali mpaka inabaki ngano tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tunavyofanya Africa, tunatumia kitu kinaitwa ungo. Hebu sema ungo. Wakati unawekwa mwanzoni kwenye ungo, unasema da, hii sehemu niliyowekwa ni nzuri. Sijaanza kupepetwa. Unawekwa alafu inashikwa, inaanza kurushwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Africa hatuna upepo mwingi, yule apepetae, anayepepeta, anaachilia upepo, anaachilia upepo ili kutoa hiyo ngano. Unasema Mungu, mbona nasikia uwepo lakini tabu nzima? Unasikia uwepo kwa sababu anarusha alafu anapuliza ili ngano itoke. Nisaidie kumwambia jirani yako, endelea tu kupepetwa, ubaki bila ngano, ubaki bila pumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hamna sababu ya kununia kupepetwa. Maana unune usinune utapepetwa. Bwana Yesu asifiwe. Bora kufurahia mchakato. Sasa hapa Yesu anasema Simoni, yani hii kazi ya kupepeta ilitakiwa kuwa ya Mungu, lakini shetani ameomba tenda. Sema Mungu, unaonaje mimi hapa nikiwapepeta? Kwa hiyo Mungu anasema sawa, wapepete, lakini nakuwekea mipaka ni kwa kiasi gani unaweza kuwapepeta. Sasa shetani akikupepeta, kuna wakati unadondoka toka kwenye ungo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye anafanya kama vile ni ugomvi. Akasema nitakukomesha. Wewe unajifanya umeokoka, lakini Mungu anakuwa amemwekea mipaka, anaweza akakupepeta kiasi gani. Sasa hapa anatoa taarifa, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi wanafunzi wote apate kuwapepeta kama vile ngano. Yaani kuna vitu viko ndani yenu Petro na wanafunzi ambavyo Mungu anataka avitoe. Sasa Mungu alipokuwa anataka atoe, shetani akasema, Mungu, kwa nini usisubcontract hiyo kazi? Kwa nini usinipe hiyo kazi? Sema okay, sawa, nitakupa hiyo kazi, lakini huruhusiwi kufanya 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 32 anasema, lakini nimekuombea wewe. Kwa hiyo sio kila mtu anaombewa. Aliyoombewa ni Petro, ili imani yako isitindike. Kiingereza anasema imani yako isifeli. Amen. Hapo anasema nawe utakapoongoka. Hebu sema hilo neno kuongoka. Kuna haya maneno mawili, kuokoka, alafu kuna hili neno kuongoka. Kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Kuokoka ni Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuokoka ni kumpokea Yesu maishani mwako. Kuongoka ni kubadilishwa tabia na mwenendo vifanane na Kristo. Na mchakato unaotumika ni pepeteo. Na anayeshika pepeteo au mpepetaji ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu anamwambia Petro, cha muhimu ili uvuke hapa, imani yako isitindike. Sasa imani, jamani, chanzo chake ni nini? Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kwa hiyo katikati ya pepeteo lako, jifunze kusema kile ambacho unaamini kwamba Mungu anaenda kukifanya, hata kama kinachoendelea katika mazingira yako hakifanani na kile ambacho unaamini Mungu atakifanya. Kwa sababu kinachoendelea katika mazingira yako ni muhimu ili uimarishwe tayari kwa ajili ya kile ambacho Mungu anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye kitabu cha Mwanzo 50, hiki ndicho Mungu anachotaka ujue, kwamba pamoja na kwamba mpepetaji ni shetani, pamoja na kwamba anakupepeta kwa usongo, lakini hiki ndicho anachotaka ujue. Kitabu cha Mwanzo sura ya 50 na mstari wa 20. Anasema, lakini kweli, samahani, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Kwa kile ambacho shetani amekikusudia kama jambo baya maishani mwako alipokuwa anakupepeta, Mungu amekikusudia kuwa chema. Naomba jiambie mwenyewe, katika hili lazima kuna chema tu kitatoka. Hebu jiambie mwenyewe, katika hili lazima kuna chema kitatoka. Amen. Anasema ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Kwa hiyo kumbe mimi ninapita mahali ninapopita kwa sababu kesho nitafanyika sababu ya wokovu kwa wengine katika eneo lile lile ambalo leo ninapita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unakumbuka kuna dada mmoja kwenye Biblia, binti mmoja mwanamwali, alikuwa anaitwa Mariamu. Alikuwa ni mke wa kuposa wa Yusufu. Alitokewa na malaika akamwambia kwamba utachukua mimba, utazaa mtoto, jina lake ataitwa Yesu. Walipomalizana yale mazungumzo, sasa huyu malaika akijua kwamba sasa Mariamu anaenda kuingia kwenye kipindi gani? Anaenda kuingia kwenye kipindi cha kutapika ovyo asubuhi. Anaenda kuingia kwenye kipindi ambacho vitu vingi kwenye mwili wake vitabadilika. Kwa sababu pamoja na kwamba kinachokuja ni chema, lakini mchakato wa kuleta hicho chema una changamoto zake. Akamwambia hivi, akamwambia ndugu yako Eliza hapa ninavyozungumza ana ujauzito tayari. Kwa hiyo nakushauri kaa naye karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu akahamia kwa ndugu yake Elizabeth. Sasa wakati alipoanza kupata mabadiliko katika mwili wake kwa sababu ya kilichotunga mimba ndani yake, Elizabeth akawa anamtia moyo, akawa anamwambia huumwi. Haya ni mabadiliko ya kawaida kwa mtu aliyeshika ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuwa karibu na mtu ambaye amepita unapopita na amevuka, yuko mbali zaidi. Atakuambia, atakutia moyo, usipanic, acha pupa. Haya ni mambo ya kawaida kutokea. Hivi ni vitu vya kawaida kutokea. Kushuka moyo ni kawaida, kukosa usingizi ni kawaida, kusikia kama umeachwa ni kawaida. Hivi ni vitu vya kawaida unavipitia, lakini uko kwenye mchakato wa kuelekea kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema Mungu aliyakusudia kwa mema ili kwa njia ya hilo pito lako, Bwana Yesu asifiwe, wengine wakapate wokovu. Elisha kafa kazikwa, lakini kupitia mifupa yake mwingine akafufuka. Paulo, mauti inatenda kazi ndani yake, lakini uzima unatenda kazi kwa watu. Yeye anadharauliwa, lakini anasababisha heshima kwa wengine. Yeye anatuwezwa na umaskini, lakini anatajirisha wengine. Hakuna shule unayepita ambayo Mungu hakusudii kupitia hapo unapopita kuwasaidia na wengine, kwa sababu yeye ni Mungu wa faraja yote, anayetufariji katika dhiki zetu, ili na sisi tuwafariji wengine kwa faraja ile ile ambayo tulifarijiwa katika kipindi chetu cha dhiki. Na ndio maana Paulo anatukumbusha kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8. Nasikia neno hapa linasema, nasikia neno moyoni nasema kwamba waambie saa ya kuvaa suti bado. Waendelee kukaa kwenye tracksuit, bado tuko mazoezini. Waendelee kukaa kwenye bukta, bado kazi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua jeshini unachanganywa mpaka unaita t-shirt ile ni green vest ya kijani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unaita kaptura ya piti short. Lakini ni tafsiri tu ya kitu kimoja kwenda kwenye kingine. Ukienda jeshini, ukienda kama kuruta, hata kama una nywele unazipenda kiasi gani, umetumia sijui miaka mingapi kuziweka, ni wembe upara. Bwana Yesu asifiwe. Kule jeshini kwenye ile miezi ya kwanza, yaani mkiangaliana hamjui nani ni mkaka, nani ni mdada, wote mmekomaa uso kwa mapito ya jeshini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata mkilala kwenye hanga moja hamgusani. Mnachoka. Unaweza kukuta umelala hujui umelala jirani nani, ukiamka asubuhi unakuta he, kumbe nililala karibu na dada. Mabafu jeshini wakati uko JKT hakuna hata mabafu. Eti kuna mabafu ya kike na ya kiume. Mkiruhusiwa kwenda kuoga, mnaenda nyuma ya mabushi, mapori huko, mnaoga, hujali kwamba unaoga karibu na mdada, mdada hajali kwamba anaoga karibu na mkaka. Nani anafikiria mambo hayo? Mwambie jirani yako, nani anafikiria mambo hayo? Sasa ujue kwamba hapo mapito yameingia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Paulo anatuambia Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Anasema nasi twajua, ni ngumu sana msipojua. Lakini anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa haijalishi ni nini, lakini Mungu atafanya kazi pamoja na wewe katika kukupatia mema. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Na ninashawishika mno Jumapili ya leo kwamba sisi sote tumeitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeitwa kwa kusudi lake. Kutoka sura ya kwanza mstari sasa wa 7 mpaka mstari wa 12. Anasema na wana wa Israel walikuwa na uzazi sana. Kwa nini walikuwa na uzazi sana? Kwa sababu walikuwa wamebarikiwa. Maana Mungu aliwabariki akawaambia, zaeni, muongezeke, mjaze nchi, muitiishe na kuimiliki. Amen. Biblia inatuambia kwenye kitabu kile cha Efeso 1:3, tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo umebarikiwa. Na kama umebarikiwa, kuna uwezo wa kuzaa, kuongezeka, kuijaza nchi, kuitiisha na kuimiliki. Amen. Kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 22 anasema baraka za Mungu zinatajirisha na wala hazichanganyi huzuni pamoja naye. Kwamba hujatajirishwa haimaanishi kwamba hujabarikiwa, ni kwamba unaandaliwa ili uweze kuhendo kiwango hicho cha baraka za wazi ambacho Mungu anataka akiruhusu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wana wa Israel walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kwa wengi, na wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Angalia sasa mstari wa 8. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone adui anavyofikiri, adui anavyokuona. Farao alikuwa hamjui Yusufu, alipowaangalia wana wa Israel akasema hawa wana wa Israel ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Sio watakuwa wengi na watakuwa na nguvu kuliko sisi. Yaani hata sasa hawa wana wa Israel ni wengi na wana nguvu kuliko sisi. Anasema haya na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Kwa ukianza kuona adui anakutendea kwa akili, anakutendea kwa akili kwa sababu ameshakuona wewe ni mwingi, mmeshakuwa wengi na tena una nguvu. Sasa hataki muwe wengi zaidi, hataki uwe na nguvu zaidi. Kwa hiyo anaanza kukutendea kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Kwa hiyo kumbe Mungu anajua kwamba kinachoendelea katika maisha yako, kule kukua kunakoendelea katika maisha yako kuna kupelekea kwenye hatua ya kutoka kwenye hicho kinachokunyanyasa, hicho kinachokutesa, hicho kinachokusumbua. Adui anajua utatoka. Kwa hiyo adui anasema sasa huyu tumtendee kwa akili, Tusimwende ana kwa ana. Kwa hiyo adui anaanza kuja kwenye maisha yako kiakili. Usipomgundua utaanza kupambana na watu wakati wanaosababisha hivyo vitu ni adui. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Kwa hiyo sasa hawa watu wameongezeka mno, wana nguvu. Adui anasema tuwatendee kwa akili ili wasije wakaongezeka. Vita ikitokea wakajiunga na adui wakatupiga, alafu baadaye wakaondoka, tukakosa watu wa kututumikia. Wakaamua sasa waweke wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji. Hebu sema wakamjengea Farao miji. Kwa hiyo mateso yako adui anatumia kujijengea miji. Bwana Yesu asifiwe. Na mateso yako adui anaweza akatumia kujijengea jina. Sababu kupitia mateso yako tutaanza kutengeneza jumbe za kuvunja laana. Shetani anasema yes. Hawamhubiri tena Kristo, wanahubiri habari za laana. Kupitia shida yako wahubiri wanaanza kusema kwamba inabidi tuvunje madhabahu za umasaini ili utoke huru. Shetani anasema yes, ndicho anachotaka kuhubiri. Acheni kumhubiri Yesu, anzeni kuhubiri habari za madhabahu za Kimasai. Kupitia mateso yako anakuambia wewe biashara yako haiendi kwa sababu ya chuma ulete. Kwa hiyo badala ya kuhubiri habari za Yesu anayebariki, unaanza kupambana na chuma ulete ambaye hayupo. Paulo alisema napigana ngumi lakini sipigi ngumi hewa. Kushughulika na laana ni kupiga ngumi hewa, kwa sababu hamna laana ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usigeuze mapito yako kuwa laana. Usigeuze mtihani wako kuwa chuma ulete. Usigeuze jaribu lako ukasema kwamba madhabahu za kwetu zimenizuia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapita kwenye mchakato, anasababisha wahubiri waanze kuhubiri kwamba nyota yako inabidi isafishwe. Isafishwe na nini? Na jiki au na omo? Bwana Yesu asifiwe. Nyota ipi inabidi isafishwe? Maana nyota ya watu waliookoka ni mmoja tu, anaitwa nyota ya asubuhi ang'ae. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo anamsafisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Nuru yake inaangaza gizani, wala giza halikuiweza. Sasa shetani anapotuondoa kwenye ujumbe wa Kristo na kile alichokuja kukifanya pale msalabani na kuanza kutufanya tufanye vitu vya ajabu, tunamjengea Farao miji. Acha kumjengea Farao miji. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakamjengea Farao miji ya kuweka akiba, Pithom na Ramasisi. Napenda mstari wa 12. Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Tatizo liko hivi. Kwa kadiri wewe unavyozuiliwa ndivyo unavyosonga mbele. Kadiri unavyoteswa ndivyo unavyoshamiri. Kadiri ambavyo adui anajaribu kufanya mambo yako yasiende ndivyo yanavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha mtazamo wako katika mambo unayokutana nayo maishani. Paulo alisema kitu fulani hapa kwa habari ya huduma ya kitume. Angalia kwenye Wakorinto wa kwanza 12:28. Nataka uone kitu kuhusu mitume. Na Paulo alikuwa mtume. Tukishasoma hiki ambacho alikisema hapa, alafu tukaona kingine tena alichokisema kuhusu huduma ya kitume. Anasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa wa kwanza mitume. Yaani ameweka kwenye kanisa wa kwanza mitume. Sasa anaposema ameweka kwenye kanisa wa kwanza mitume, sio kwamba mitume ni wa kwanza ndani ya kanisa. Ilikuwa ni huduma ya kwanza kuachiliwa ndani ya kanisa. Kabla ya huduma nyingine yoyote, ilikuwa ni huduma ya kwanza kuachiliwa ndani ya kanisa. Wa pili manabii, watatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Nataka uone hapa kitu ulichotaka uone kwenye huu mstari. Ameweka kwenye kanisa wa kwanza, ameweka wa kwanza mitume. Afu angalia Wakorinto wa kwanza 4 uone sasa hicho ambacho kimewekwa cha kwanza, kasheshe inayopitia. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 13. Anasema maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa. Kwa hiyo amewaweka wa kwanza, lakini katika kuwatoa ili wakatumike, ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe. Unaona haya maneno? Kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia.
Yaani tumekuwa kichekesho, tumekuwa dhihaka, tumekuwa wa kudharauliwa, tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Yaani pamoja na kwamba tuliwekwa kwenye kanisa kwanza, lakini iko kama tumehukumiwa kuuawa. Nafasi yako katika kile ambacho Mungu amekuweka, iwe ni katika huduma, katika jamii, katika taaluma, katika biashara, nafasi yako ndiyo ambayo inavutia au inasababisha hayo unayoyapitia. Waliohukumiwa wauawe kwa sababu ya tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Anasema sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Kwa hiyo hakuna namna nyie mnaweza mkawa na akili katika Kristo isipokuwa kwanza sisi tufanywe wapumbavu kwa ajili ya Kristo. Anaendelea kusema lakini ninyi, anasema sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, tuwapigwa ngumi, tena hatuna makao. Kisha tutaabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. Ukisoma ushuhuda au ukisoma CV ya Paulo, CV ya Paulo haikuwa nzuri sana. Haikuwa CV ambayo inaelezea mambo mazuri maishani mwake. Ilikuwa ni CV ambayo inaelezea majaribu, mitihani, changamoto. Lakini kutoka kwenye CV hiyo ndio Paulo alifanya huduma aliyoifanya. Tukitukanwa tuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Amevaa kabisa tabia ya Kristo. Anatukanwa, lakini yeye akitukanwa anabariki. Akipiga magoti, akikumbuka yule aliyemtukana, anambariki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi anamkimbia mwanae Absalom, wale watu ambao walikuwa pamoja na Daudi, kuna mahali walifika na Daudi wakakutana na mtu mmoja anaitwa Shimei. Shimei. Bwana Yesu asifiwe. Yule Shimei akaanza kumtukana kwa sababu alikuwa ni ndugu yake Sauli. Alikuwa na maumivu kwa sababu Sauli alikuwa amenyang'anywa ufalme, au ufalme umenyang'anywa kutoka kwenye ukoo wa Sauli. Akaanza kumtukana Daudi. Wale watu waliokuwa pamoja na Daudi akasema, si utuache tumuue mbwa mfu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema a. Bwana Yesu asifiwe. Wacha aendelee kutukana, maana Bwana ataona ninavyotukanwa, ataona fedheha ninayopata, alafu atanirudisha Yerusalemu, nione hekalu lake na nione sanduku lake. Daudi hakutaka mtu amsaidie atoke katika jaribu ambalo Mungu alikuwa ameruhusu litokee katika maisha yake na katika familia yake. Anasema tukitukanwa tubariki. Yesu akasema kwamba mmesikia ikisemwa, mpendeni jirani, chukieni adui. Ila mimi nasema wapendeni adui, waombeeni wanaowaudhi, mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa nini? Yeye ananyesha mvua juu ya walio haki na wasio haki. Anaangaza jua juu ya wenye haki na wasio haki. Paulo anasema twatukanwa lakini tuwabariki, tukiudhiwa twastahimili. Yaani usikubali mtu akakuudhi mpaka ukapoteza composure yako, ukaanza kusema ovyo. Ukiudhiwa stahimili. Amen. Tukisingiziwa tuwasihi. Huyu ni Paulo. Tumefanywa kama takataka za dunia. CV ya Apostle Paul. Kafanywa kama takataka za dunia na tama ya vitu vyote hata sasa. Tama maana yake amewekwa kwenye uwanja hivi, kavuliwa nguo, alafu watu wanamwangalia. Lakini Paulo anasema pamoja na hayo, mimi natambua haya ndo mambo ambayo inabidi tuyapitie ili tuweze kufikia lengo lile la Kristo maishani mwetu. Wakorinto wa pili 4:7 hadi 12. Anasema lakini tuna hazina hii. Tafsiri ya Amplified anasema tuna hazina hii ya ujumbe wa Injili katika vyombo vya udongo, au katika vyombo vivunjikavyo kirahisi vya udongo, ili adhama kuu Heshima kuu, utukufu mkuu, adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Yaani kuna namna tu katika maisha yako kuna vitu vinatokea kiasi kwamba ukivuka unajua kwamba hapa ni Mungu amenivusha. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Kwa hiyo Mungu hatazuia dhiki, atazuia tu dhiki zisikusonge. Amen. Anasema twaona shaka bali hatukati tamaa. Paulo na namna alivyotumika na Mungu, bado Paulo alikuwa kuna vitu anavipitia vinamfanya aone shaka, lakini Paulo aliamua kwamba hakati tamaa. Anasema twaudhiwa bali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Kristo, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu. Sasa huu ndio Ukristo. Ukristo sio lele mama. Ukristo sio tambarare. Ukristo umejaa changamoto, lakini iko neema vile vile ya kustahimili na kushamiri katikati ya hizo changamoto. Mwangalie tena Paulo anaendelea kusema, Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 3 mpaka mstari wa 10. Anasema tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu. Sasa vitu vinavyoanza kutajwa ni vitu ambavyo Mungu anaviruhusu ili kuondoa kila aina ya lawama katika maisha yetu. Anasema hizi sasa ni sifa za mtumishi katika saburi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kuna vitu vingi vitatokea ambavyo vitahitaji uwe patient, vitahitaji uwe na saburi. Katika saburi nyingi, katika dhiki. Amen. Katika misiba. Na sio misiba tu ya kuondokewa na wapendwa, kuondokewa na ndugu. Misiba tu, misiba ni chochote kile ambacho kinakufanya ulie. Misiba. Katika shida. Kwa nini usipate shida? Unaogopa nini kuhusu shida? Katika shida, katika mapigo. Paulo alipigwa. Paulo alikuwa na uwezo wa kuleta moto, lakini hakuleta, alichukua viboko. Anasema mara tatu alipigwa viboko 40 kasoro kimoja. Na sio viboko kama anavyovipiga Mheshimiwa Chalamila. Ni viboko ndugu. Alafu unajua kumpiga mtu mzima viboko aise, unajua hata kama yani achia mbali maumivu anayosikia kwenye mwili, maumivu anayosikia kwenye nafsi, unampigaje mtu mzima viboko? So si ukipigwa viboko, achilia mbali maumivu unayosikia kwenye nafsi, unayosikia kwenye mwili, kwenye nafsi. Hivi huyu amenionaje mimi na umri wangu miaka 52 ananipiga viboko? Mimi na watoto na wajukuu ananipiga viboko. Ninachunga kanisa, kuna watu wazima na bezi zao wananifuata, unanipiga viboko. Nina kwangu, si ni kwako, unanipiga viboko. Kuna vitu kama hivi vinatokea maishani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona vinatokea, ina maana iko kama vile nafsi yako imeshikwa na Mungu, au Mungu ameruhusu ishikwe, alafu inavutwa, inavutwa, inavutwa ili kuongeza uimara wa nafsi yako. Au usipime ukisikia mtu ana moyo mkubwa umepanuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema jamani, huyu ana moyo mkubwa, anastahimili vitu vizito. Haikutokea hivi hivi. Alipitia vitu vizito kwa vipimo tofauti tofauti. Moyo wake ukavutwa, moyo wake ukapanuliwa, moyo wake ukawa na uwezo wa kustahimili mambo mazito. Paulo anasema katika mapigo, kuna mara moja Paulo aliwahi kupigwa mawe mpaka akafa. Kusoma katika maandiko. Alafu wapendwa wakaja wakashikana mkono huko, wanalia, wamemzunguka, wananena kwa lugha, wanaomba. Alafu Paulo akainuka, akafufuka, Alipofufuka Paulo utafikiri ataondoka, akarudi kwenye mji huo waliompiga mawe, akaendelea kugonga injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unapitia tu kitu kadogo kazini, unasema kwamba Mungu wangu aishivyo kesho sirudi hapa. Mungu wako aishivyo kesho urudi. Kesho rudi. Ni sawa unaposema Mungu wangu aishivyo kesho sirudi, ni sawa. Sababu saa hizo hisia zako ziko juu. Nenda nyumbani katulie. Alafu kishatulia unasema lakini hivi nisiporudi watoto watakulaje? Nisiporudi wataendaje shule? Acha hivyo hivyo tu. Unaenda na handkerchief za kutosha, machozi yakitoka unafuta, unakauka. Mbona macho yako mekundu? Sikulala, kumbe unalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema katika vifungo. Yaani sijui ni mara ngapi Paulo alifungwa. Hamna hata sababu ya msingi ya kumfunga, kwa sababu tu kuna mtu ana mamlaka ya kuweza kuniweka ndani tu, ananiweka ndani. Akafungwa katika vifungo, katika fitina. Paulo alishafitiniwa sana. Si unajua maana neno fitina? Watu wanapozungumza maneno ya kugombanisha na wengine, Paulo alifitinishwa sana. Kati ya fitina ambazo tunazijua Paulo alikutana nazo, Wayahudi waliambia kwamba bwana huyu jamaa huko, acha huko katikati ya mataifa anawahubiria Wayahudi eti wasitahiriwe. Anawahubiria Wayahudi kule wasishike mapokeo ya mababa. Alifitiniwa. Anasema katika taabu, katika kukesha. Sio maombi ya mkesha. Yaani anapitia mpaka hawezi kulala. Yaani anabaki tu, anawaza ile, anawaza ile mpaka kuna kucha. Katika kukesha, katika kufunga. Sio hii kufunga ya ibada kwa Mungu. Kufunga ambaye anazungumzia hapa ni kwamba hana hela ya kula. Kwa hiyo hali siku ya kwanza anapitisha hajala. Mungu aonekana basi haonekani. Ya pili, ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu. Nisaidie kumshika jirani yako mwambie shule ya uvumilivu. Shule ya uvumilivu. Amen. Katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu. Yaani sio kwamba mambo yote yalikuwa ni magumu kwa Paulo. Katikati yale magumu kulikuwa na mambo mema pia yanatokea. Katika silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu. Paulo alijua nini maana ya utukufu, pia alijua nini maana ya aibu. Katika kunenwa vibaya na kunenwa vyema. Haiwezekani tu kila siku wewe unenewe mema. Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyoshangilia kunenewa vyema, jiandae kunenewa vibaya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na utaratibu wa Mungu ni kwamba analeta iliyo njema kwanza. Usishangilie. Amen. Shangilia huku unajiandaa kwa ajili ya kunenewa vibaya. Na kunenewa vibaya, yani kama hujazoea kunenewa vibaya. Niambia si afadhali unipige ngumi kuliko uninenee vibaya. Yaani inakunyima raha kunyenewa vibaya. Lakini itafika mahali hata ukinenewa vibaya unaona tu kakosa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatua anayopita, atakuwa ataacha. Bwana Yesu asifiwe. Katika kunenewa vibaya na kunenewa vyema, kama wadanganyao bali tu watu wa kweli. Yaani kuna wakati unazungumza ukweli lakini kila ukijitetea unaonekana ni mwongo tu. Kama wasiojulikana bali wajulikanao sana. Kama wanaokufa kumbe tu hai. Kama wanaorudiwa bali wasiouawa. Yaani unapitia kwenye adhabu lakini hufi. Kama wenye huzuni bali siku zote wenye furaha. Kama maskini bali tukitajirisha wengi. Kama wasio na kitu bali wenye vitu vyote. Hii ndio CV ya Mtume Paulo, vitu alivyopitia. Paulo alipofika wakati wa kufa kwake, alimtaarifu Timotheo. Akasema, sikia Timotheo, wakati wa kufariki kwangu umewadia na wakati wa kumiminwa kwangu umefika. Akasema, mbio nimevipiga, huduma nimemaliza, imani nimeilinda. Hebu sema haya maneno, imani nimeilinda. Sababu huko njiani imani yake ilitafutwa sana, lakini imani nimeilinda. Anasema imeandaliwa taji kwa ajili yangu. Paulo saa yake ya kufa ilipofika alikuwa tayari kufa. Alikuwa tayari kabisa kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya muda, naomba nisiguse andiko jipya, tapitisha muda. Tutakapokuja Jumapili ijayo tutamaliza maandiko mawili matatu kwenye hiki sehemu, alafu tuingie sasa jinsi ambavyo majaribu, mitihani na kadhalika inatusaidia kukua katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jumapili ya leo tunataka nikutie moyo kwamba hapo unapopita ambapo hapana raha, hapana furaha, panauma, ni mahali ambapo kuna wengi wamepita na kushinda, na wewe vile vile utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anakuhakikishia kwamba ukishashinda hutatoka kama ulivyoingia. Utatoka ukiwa bora kuliko ulivyoingia. Utatoka ukiwa na sifa kuliko ulivyoingia. Utatoka ukiwa na cheo kuliko ulivyoingia. Utatoka ukiwa na heshima kuliko ulivyoingia. Utatoka ukiwa unaaminiwa kuliko ulivyoingia. Utatoka na kibali kuliko ulivyoingia. Mimi nakutia moyo, endelea na shule, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaza uso wako kama gumegume, songa tu mbele. Songa. Najua inauma. Najua inauma. Inapaswa iume ili iweze kutimiza kusudi la Mungu maishani mwako. Amen. Lakini songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kila mtu anakunenea vibaya, usitafute mtu akunenee vema, anza we mwenyewe kujinenea vema. Haleluya. Unasema hapana, mimi siko hivyo. Mimi niko hivi. Mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Mimi niko juu tu siku zote na wala siko chini. Mungu yuko upande wangu, hakuna aliye juu yangu. Katika mambo yote ananipa kushinda na zaidi ya kushinda. Nimekwisha kuwashinda hao kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliye duniani. Mimi nimebarikiwa, mimi nitastawi, mimi nitafanikiwa. Jinenee mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Una redio nyumbani, washa nyimbo za kuabudu, zisikilize, potelea kwenye usingizi ukiwa unaabudu. Haimaanishi kwamba ukipotelea kwenye uwepo wa Mungu wakati unalala, ukiamka matatizo yameondoka. Ukiamka utakuta anakusubiri mlangoni. Umeamka eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa useme bado yapo. Unasema ndio, nimeamka na niko tayari kukabiliana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabiliana nayo, utalia, utacheka, utasikitika, utaumia, siku itaisha. Ikawa mchana, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Siku yako ya saba itafika tu na mambo yote yatakuwa ni mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mchungaji, hujui machozi nayolia. Mungu amesimama na kitambaa cha kukufuta machozi kule mwisho. Endelea kusonga mbele, ukakutane na Mungu akufute machozi. Atakuleta kunako nafasi, atakuleta kunako mafanikio, atakuleta kunako furaha, atakuleta kunako baraka. Lakini sasa ikibidi utahuzunishwa tu na majaribu ya aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mchungaji, ndio inakuwaje? Mchana usijifungie ndani ukavuta pazia. Kaoge. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna perfume usijali. Hata yani imefika mahali umechicha mpaka huwezi kupiga pasi, tafuta jeans, t-shirt, inyoshe nyoshe ipige. Ingia mtaani, nenda katembee. Piga mluzi. Imba nyimbo za ushindi hata kama umeshindwa. Imba nyimbo za utajiri hata kama ni maskini. Jitie moyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unarudi nyumbani unakuta hali ni ile ile, machozi yanakutoka. Jitie moyo ndugu, kaoge. Jitie moyo ndugu, kunywa hiyo chai ya rangi na muhogo. Jitie moyo ndugu, panda kitandani. Hata kama godoro limeisha mpaka unaumia, Bwana tulale pamoja kwenye hichi kitanda, lala, atakupa usingizi, maana yeye huwapa wapenzi wake usingizi mwema. Lala. Bwana Yesu asifiwe. Afu Mungu ni mzuri Bwana. Wakati wa mapito haruhusu wote ndoto za kutisha. Una njaa, unaota umeshiba. Huna hela, unaota unazo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakurehemu kwenye ndoto. Ukiamka unakuta yapo. Yakikuuliza umeamka eh? Sema ndio nimeamka, tukabiliane. Biblia inasema kukawa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Daudi na nyumba ya Sauli. Nyumba ya Daudi ikazidi kuimarika, Sauli akazidi kudhoofika. Haijalishi hiyo vita inaenda muda mrefu kiasi gani, wewe unaimarika, hicho kinachopigana na wewe kinadhoofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna saa itakuja utaachilia ngumi moja tu, atapigwa knockout, alafu refa atasema mchezo umeisha, atakushika mkono, atakunyanyua mkono, wewe utakuwa ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akawaambia Wakorinto, ashukuriwe Mungu anayetushangiliza daima na kusababisha harufu au manukato ya kumjua yeye idhihirishwe kila mahali. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe toka uliposema utakufa, mbona hujafa?
Mungu hana mpango wewe kufa leo, hutakufa bali utaishi kuzitangaza fadhili zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Songa mbele. Songa mbele. Amen. Mimi sijui wiki ina nini, inakusubiria nini. Pambana na kinachokusubiri wiki hii. Ila Jumapili ijayo usikose. Njoo, utiwe moyo na maneno, utiwe mafuta na maneno ya Mungu, utiwe nguvu na maneno ya Mungu, utoke ukapambane tena. Hamna pambano ambalo linaenda endlessly. Hata pambano za ngumi za kulipwa za ridhaa ni raundi 3. Tumemaliza. Za kulipwa ni 15. Labda unapigana pambano la kulipwa, professional boxing. Kaka yangu, dada yangu, pambana. Bwana Yesu asifiwe. Ukipigwa ngumi ukianguka chini, inuka tena. Mwenye haki huinuka mara 7. Huanguka mara 7 na huinuka nini? Tena. Bwana Yesu asifiwe. Timu tafadhali, praise and worship team na bendi, wakati tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho amesema nasi, bendi na timu watakuja kutuongoza kwa wimbo mmoja tu wa kumwabudu Mungu.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.